Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Alright, bas leo ikiwa ni siku ya Jumamosi kabisa ya Machi tarehe 21 mwaka 2020, na kukaribisha ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Bas leo tunafungua kurasa na gazeti la Risasi. Risasi kurasa za mbele natujuza kwamba corona yatikisa Wasafi Bongo. Okay, Mobeto Kiba wanaswa hotelini. Aha. Okay, tugeuze nyuma gazeti la Risasi hapa natujuza kwamba madai mazito, mama amchoma moto mwanae. Okay, hapa unasema kwamba Nsiuka, watu walidhani mimi ni jini. Rosari, napenda mbwa ninao wanne. Oho, msanii huyo. Queen Darleen Bachelor, nimemchamba rava rava. Okay, naam. Tuna gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti kurasa za mbele natujuza kwamba Yanga ya washtukia Morrison na Tishishimbi. Simba waachwa kwenye mataa kweupe. Usajili mpya Simba, nyota wapewa masharti magumu. Senzo aanika kila kitu, amtaja Kagere. Yule muuaji wa Simba afunguka mazito. Okay, nani huyo? Aha, tuna gazeti la Mwana Sport kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba wamefuria Barcelona sasa kuomba mkwanja kwa wachezaji. Okay, naam. Tuna gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa za mbele hapa natujuza kwamba kikongwe abakwa hadi kufa, akatwa sikio, nyayo na vidore. Imani za kishirikina hizo. Upinzani wataka mipaka ifungwe, wataka wanaoingia wawekwe karantini. Zito shauri mfumo rasmi utoaji taarifa. TEC yatoa mwongozo wa ibada. Jafo awabana madisi wanafunzi kuzagaa stendi. Taarifa utapata katika ukurasa wa 2, wa 3, wa 8, wa 10, wa 11 na wa 12. DC Sabaya aagiza msako walanguzi maski majitiba. Aha. Okay, tuna gazeti la Nipashe mpande wa michezo na burudani natujuza kwamba usajili Yanga gumzo jipya, Mbelgiji kukabidhi ripoti kamili ya kiufundi kuhusu hatima ya nyota wanaowahitaji na watakaotemwa. Mkude hakuna zaidi ya Simba. Okay, kahakikishia hivyo. Tuna gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele leo upande wa habari maalum natujuza kwamba mfanyabiashara TRA hawajatelekeza agizo la rais, wao wajitetea. Kwenye tanzia hapa, Buriani Arnus Mabere, gwiji wa muziki wa Sukus. Aha, Rusi huyo Mabere. Naam, tuko bado na gazeti la Mwananchi kwa sasa mbele natujuza kwamba wito kudhibiti wageni mapambano ya corona ni baada ya wagonjwa 6 kubainika kuambukizwa virusi nje ya nchi. Aha, tugetone nyuma gazeti la Mwananchi kwanza za nyuma hapa inatujuza kwamba viongozi klabu watoa neno ligi kuchezwa bila mashabiki. TOC yatoa mwongozo kufuzu Olimpiki. Okay, na tuna gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwa sasa mbele hapa inatujuza kwamba mume nduguze wawili mbaloni kwa kuua mke baada ya fumanizi. Aha, maelekezo mapya kuzuia corona yapo. Habari picha, Jafo awabana maarasi na DC usalama wa wanafunzi. Bosi TAKUKURU asimamishwa kwa tuhuma za rushwa. Naam, tukianza nyuma gazeti la Habari Leo upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Idris Sultan apandishwa kizimbani. Simba ya wapa presha Yanga. Wachezaji Yanga wapewa chao. Naam, Arusi Mabere afariki dunia. Okay, marehemu yo. Habari picha. Okay, twende katika Mtanzania fikra ya kinifu kwa sasa mbele unatujuza kwamba muuguzi muuza chipsi ajitokeza kumtetea Zito mahakamani. Okay, maswali magumu vita ya corona. Onyo la WHO kuhusu Afrika, mikusanyiko ya watu sokoni, kwenye manunuzi, sehemu za ibada bado yaumiza vichwa. Zito waziri kivuli, upinzani waja na hoja lukuki za kutaka hatua zaidi zichukuliwe. Naam, tugeuze nyuma katika michezo. Tanzania upande wa michezo huku inatujuza kwamba Yanga wamshangaza Bernard Morrison ni baada ya mashabiki wa timu hiyo kumpa zawadi ya kuku hai.
Ya kandanda hayo. Mingange bado tuna mlima mrefu VPL. Okay, tuende gazeti la Uhuru. Uhuru kwa sasa mbele hapa inajuza kwamba chanjo ya majaribio ya corona yaanza rasmi. Ni shirika la afya duniani WHO. Serikali yasema inafuatilia, lakini yasisitiza umuhimu wa kuzingatiwa tahadhari zote. Hakuna mgonjwa mpya aliyeripotiwa jana. Serikali yaendelea kudhibiti hali kila kona. Jafo atoa agizo wanafunzi wasaidiwe kurejea majumbani. Waziri Ummy wataalamu afya watetea kukabili maambukizi mapya. Tugeuze nyuma gazeti la Uhuru upande wa michezo hapa inajuza kwamba FIFA ya mwaga mabilioni mapambano ya corona. Jonas Mkude afunguka. Afunguka nini? Basi tutapata taarifa ukizama ndani. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba kwenye habari, Kova ajitosa kuelimisha corona. Kamanda Kova huyo. Kwenye habari hapa ni DC wa Tanganyika atimua mkandarasi. Kwenye michezo, Bernard Morrison Tishishimbi waibua shangwe Jangwani. Kishindo cha Mbowe cha mtisha Makonda. Pole pole watu watumia virusi vya corona kumshambulia. Ugonjwa wa kisukari pressure tishio nchini, wananchi forever ijengwe Jangwani. Zanzibar sasa yapiga marufuku ndege zote, hoteli 8 za kitalii zafungwa, wahamiaji haramu 51 mbaloni Pwani. Okay. Mapadri wa mtenga mteule wa Magufuli. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za nyuma hapa inajuza kwamba Morrison Tishishimbi Kabamba waikata maini Simba. Okay, Jonas Mkude akili kupombeka lakini okay, taarifa zaidi utaipata katika ukurasa wa 23. GSM Yanga imeisha hiyo. Okay, hayo ndio magazeti nilikuletea siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Hapo chini, bila kusahau chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia magazeti na vipindi mbalimbali vya hapa ninavyokuletea kukujuzeni kupitia Ngosha TV. Na kutakia Jumamosi njema iliyotulia na tulivu, na nawatakieni mapumziko mema katika hichi kipindi ambacho tunatakiwa tuwe makini. Okay, asanteni sana.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.